Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
MBUNGE wa Nzega Mjini kupitia CCM anaitwa Hussein Bashe amesema waraka ulioandikwa na makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho Yusuf Makamba na Abdulrahman Kinana una malengo ya kugawa chama hicho na kumdhoofisha Rais Daktari John Pombe Magufuli. Wiki iliyopita KINANA na Makamba waliandika barua kwa baraza la wazee wa CCM wakitaka lichukue hatua dhidi ya tuhuma zilizoelekezwa kwao kwa madai kuwa zimewachafua na viongozi wa chama hicho hawachukui hatua. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Bashe anasema moja, KINANA na wenzie walichokifanya ni kukigawa chama na kutaka kumuondolea Rais Magufuli uhalali. KINANA ni mnafiki, anafahamu alichokifanya ni kinyume kabisa na katiba. Baraza la wazee kikatiba halishughuliki nayo. KINANA anafahamu alichokifanya kina malengo makubwa mawili. Moja ni kugawa na pili kumdhoofisha mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli. Jambo hili halikubaliki, yeye ana moral authority. Anachokifanya KINANA na waraka wake ni kuigawa nchi na kumdhoofisha mgombea wetu ambaye kwa mwaka ni Magufuli pekee tunamuunga mkono kwa nguvu zote. Bashe amesema hawawezi kuruhusu Magufuli ambaye ni mwenyekiti wao na mgombea wao wa urais wa chama hicho mwaka 2020 achafuliwe. Lije jua ije mvua, hatuwezi kuruhusu hatua ambayo inadhoofisha uhai wa chama, anasema Bashe. Amesema anashangazwa na hoja ya KINANA kulalamikia kuchafuliwa na Musiba, huku akisahau na yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kuchafua wenzake katika zaidi ya miaka 40 aliyokuwa nayo, pia akiwa mjumbe wa kamati kuu. Ni ajabu sana kwa mtu kama KINANA Abdulrahman eti sasa analalamika kuwa anachafuliwa na Musiba Aspirian, na anachokifanya Musiba ndicho na yeye KINANA alikuwa kwenye mitandao ya kuchafua watu kwa maslahi wanayajua wao. Sasa anatoka hadharani kulalamika huku akijua kwamba naye alizima watu kwa mtindo kama huo. Aache kulalamika sasa, anajua utaratibu wa chama unaelekeza nini na namna ya kuwasilisha malalamiko. Huu ninauita ni unafiki wenye lengo la kutaka kukigawa chama na kumkwamisha Rais Magufuli, jambo ambalo katu hawezi kufanikiwa, kwani CCM tuko pamoja na mwenyekiti wetu ambaye pia ni mgombea wetu wa mwaka 2020, anasema Bashe. Kwa upande mwingine, MSEKWA ambaye aliandikiwa barua na Abdulrahman KINANA pamoja na Makamba amejibu hoja. Sasa ni hivi, Katibu wa baraza la wazee wa CCM Pius MSEKWA naye amejibu waraka wa KINANA kwa hoja tatu kupitia barua yake ya Julai 15 iliyokuwa na kichwa cha habari cha barua ya majibu ya awali. Barua hiyo ambayo MSEKWA alipotafutwa alikiri kwamba ni yake. Amejibu mambo makuu mawili yaliyokuwa kwenye barua ya Makamba na KINANA kwa kujikita kwenye hoja tatu. Sehemu ya barua hiyo ya MSEKWA inasomeka: Nakiri kupokea barua yenu ambayo mlisaini wote wawili na ikawasilishwa kwangu kwa mkono na Mheshimiwa Nape Nnauye. Katika barua yake hiyo, MSEKWA alitoa muhtasari wa alichokieleza kwenye barua ya KINANA na kwamba na Makamba, akisema baada ya kuisoma kwa makini nimetambua kwamba malengo makuu ya barua hiyo yalikuwa ni mawili: kuwasilisha kwa pamoja malalamiko yenu dhidi ya mtu ambaye amekuwa akitoa maelezo yenye kuwatuhumu na kuwazushia uongo ninyi na viongozi wengine wastaafu wa CCM na wa serikali waliostaafu na walioko madarakani kwamba eti mnamhujumu rais kutekeleza majukumu yake. Ukurasa wa kwanza para ya pili. Kuomba baraza la viongozi wakuu wastaafu wa CCM washughulikie jambo hilo kwa namna ambavyo wazee wenyewe wataona kuwa inafaa. Ukurasa wa pili para ya mwisho ananukuliwa. Zaidi ya hayo, nimezingatia maelezo yenu ya kuwa tuliamini kwamba kama utaratibu wa CCM ulivyo, kazi ya kulinda heshima ya CCM ni pamoja na kukemea vikali pale viongozi wake wakuu wa sasa na wastaafu wanapochafuliwa. Kwa hiyo basi tulitegemea wahusika ndani ya chama watazikemea kauli zake aliyechafuliwa na kumwasa asitumie jina la mwenyekiti wa CCM kuchafua na kudhalilisha watu au kumchukulia hatua yoyote mwafaka. Kwa bahati mbaya hili halikufanyika.
Ukurasa wa kwanza wa para ya tatu. Kwa maelezo hayo, barua yenu inachukua sura ya rufaa kwa wazee hawa kutokana na kuona kwamba chama kimeshindwa kukemea vikali jambo hili. Barua hiyo ilimaliza kutoa muhtasari wa ile ya kina Makamba. Akianza kutoa majibu yake ya awali kwa wastaafu hao, Msekwa kwenye barua yake hiyo anasema, kama mnavyofahamu, baraza hili hufanya kazi kwa njia ya vikao rasmi. Katibu pekee yake hana mamlaka ya kutoa maamuzi yoyote. Kwa hiyo nitawasilisha barua yenu kwa wajumbe wa baraza ili kupata maelezo yao juu ya nini kifanyike. Lakini wakati tunasubiri, naweza kutoa majibu ya awali yakiwa ni kukumbushana mambo ya msingi ambayo yanapaswa kuzingatiwa, ambayo mimi na ninyi tumesimamia utekelezaji wake wakati tulipokuwa madarakani kama viongozi wakuu wa chama, anasema Msekwa. Sasa Msekwa anaanza kushusha hoja zake. Msekwa anasema CCM imekipangia kila kikao cha kwanza kazi ya kufanya, na kazi ya baraza hilo zimetajwa ni kuainishwa katika ibara ya 127 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya CCM toleo la 2012 kuwa ni kutoa ushauri kwa chama na kwa serikali zinazoongozwa na chama hicho. Lakini kazi zile za kuangalia mwenendo wa chama na viongozi wake na kuchukua hatua stahiki pale inapobidi zimepangiwa vikao vingine vya chama ambavyo ni vya utendaji kama ilivyoainishwa katika ibara zinazohusu vikao hivyo. Maana yake ni kwamba kikatiba baraza halikupewa mamlaka ya kutenda kazi hizo ambazo ni za kiutendaji. Badala yake jukumu hilo limetolewa kwa vikao vingine ambavyo ni vya viongozi walioko madarakani. Hoja nyingine kwa mujibu wa Msekwa inahusu umuhimu wa kuzingatia miiko ya utoaji ushauri ambayo ndiyo kazi mahususi ya baraza hilo. Ushauri huombwa kamwe huwezi kushinikiza kwa mashauriano au kutolewa kwake kama amri. Ndiyo kusema kwamba ushauri hauwezi kutolewa pale ambapo hauhitajiki, na mwenye kuamua kuwako kwa hitaji hilo ni yule anayehitaji kupata ushauri, sio yule anayetaka kutoa ushauri. Hata hivyo, anasema pale ushauri unapotolewa unaweza ama kukubaliwa ama kukataliwa, na unapokubaliwa thamani yake inakuwa ni kubwa kwa maana ya kuondoa tatizo lililokuwako. Anasema pale ushauri unapokataliwa thamani yake inakuwa ni sufuri kwa maana ya kutatua tatizo lililoko. Katika hotuba ya hoja yake ya tatu, Msekwa anasema jukumu la mtu yoyote anayetuhumiwa na kusafisha jina lake ni la mtuhumiwa mwenyewe, na kiutaratibu si sahihi kujaribu kukwepa jukumu hilo na kujaribu kulihamishia kwa watu wengine. Barua yenu imeeleza kwamba mlitafakari swala la kujitokeza hadharani ili kutoa yaliyo moyoni mwenu kwa mujibu wa uongo wake, kusafisha majina yenu, heshima yenu na rekodi nzuri ya utumishi wenu, lakini mkaona kuwa ni vyema kwanza mkawasilisha malalamiko yenu kwenye baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa CCM, jambo ambalo ili jambo hilo lishughulikiwe. Sasa kiutaratibu sio sahihi kujaribu kukwepa jukumu hilo la watuhumiwa wenyewe kujisafisha kwa kukanusha tuhuma zinazowahusu na kujaribu kulihamisha jukumu hilo kwa watu wengine. Hii ni kwa sababu watuhumiwa wenyewe ndiyo wanaojua ukweli kuhusu tuhuma hizo, na kama kweli hazina msingi ni wajibu wao kuficha ukweli wanaoujua. Umuhimu wa jambo hili unatokana na kuwako kwa dhana inayosemwa kwamba silence means consent, ambayo maana yake ni kwamba ukinyamaza kimya bila kukanusha tuhuma zilizoelekezwa kwako, ukimya wako huo unachukuliwa kwamba umekiri ukweli wa tuhuma hizo. Nafurahi na kuwapongeza kwamba tayari mmetekeleza wajibu wenu kupitia vyombo vya habari. Msiruhusu machungu ya tuhuma hizo yakawadhalilisha misingi hii, mkashawishika kutafuta njia za mkato za kuyashughulikia ambazo kumbe zinakiuka katiba ya chama chetu. Naomba ieleweke kwamba madhumuni ya kukumbushana juu ya mambo haya ya msingi ni kuonesha tu ugumu ulioko wa kikatiba kwa baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu wa CCM kushughulikia malalamiko yenu kama mlivyoomba. Ugumu huo unatokana na kuzingatia kuwa katiba ya chama haikutoa jukumu la kufanya kazi za uendeshaji kama hii ya kusikiliza malalamiko yenu, lakini baraza letu pia halikupewa mamlaka ya kusikiliza rufani zilizotolewa dhidi ya chama kama hii ya kwenu. Ni muhimu vile vile kuzingatia kwamba La viongozi wakuu wastaafu wa CCM ni chombo maalum cha chama kilichoundwa na kupewa kazi maalum iliyotajwa katika ibara katika katiba ya chama. Baraza hili sio kundi lolote tu la wazee wa chama kama yalivyo yale mabaraza ya wazee mengine yaliyotajwa katika ibara ya 128 ya katiba ya chama, ambayo wajumbe wake wanatajwa kuwa ni wazee wote wana CCM wenye umri kuanzia miaka 60 ambao kwa kuwa hawakupangiwa jukumu lolote maalum wanadhaniwa kuwa wanaweza kushiriki tu katika utekelezaji wa shughuli zozote za chama kwa kutumia busara za uzee wao kama walivyo watakavyoona wao kuwa inafaa. Nahitimisha kwa kurudia kusema kwamba haya ni majibu ya awali tu na wajibika kusubiri maelezo ya wajumbe wa baraza. Sasa bwana, tunaweza tukamsikiliza mzee Pius Msekwa hapa kwa kifupi tu akizungumzia swala hili. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Sawa, na nimewashauri hivyo kwamba mmekosea taratibu za chama. Nyie malalamiko yenu mnayapeleka kwenye chama, chama ndio kitaamua kuyashughulikia namna gani. Yaani chama kina vyombo vingi vya kushughulikia, kuna vikao vingi, kuna vikao vya maadili ya chama. Kwa hiyo ni chama kitaamua nani ashughulikie, na hakiwezi kuamua kwamba wastaafu ndio washughulikie, kwa sababu wako walioko madarakani hivi sasa ambao ndio wenye jukumu la kushughulikia malalamiko ya wanachama au viongozi au mtu mwingine yoyote. Viko vikao vyenye mamlaka hayo ya viongozi walioko madarakani. Kwa hiyo chama kinajua hilo, hakiwezi kutumia wastaafu wakati wapo watu walioko madarakani wana majukumu hayo. Wanajua hivyo kwa sababu wenyewe walikuwa makatibu wakuu, wanaelewa hivyo. Kama ni ushauri, kama unataka hata wewe, hata mtu binafsi kama wewe ukitaka ushauri kutoka kwa binamu yako au kutoka kwa babu yako aliye hai, si unamuomba akupe ushauri? Kwa maana nyingine, ana uwezo, ana mamlaka ya kutoa amri kwako. Kubali hilo. Sasa baraza letu halina mamlaka ya kutoa amri. Mamlaka yake kikatiba yanaishia kwenye kutoa ushauri. Haliwezi kujipachika mamlaka mengine ambayo halikupewa na katiba. Ndio vipo vyombo ambavyo vina nguvu ya kurekebisha mambo ndani ya chama, vipo. Kwa nini unakimbilia kwa wastaafu ambao wameshakafanya kazi yao? Hayo yote wameshayafanya miaka ya nyuma, wamemaliza. Na hili baraza liliundwa kutokana na maombi yao wenyewe kwamba sisi ni wastaafu jamani, sasa sisi mtutumie pale tu mnapotuhitaji, msitushirikishe katika utendaji wa kila siku. Ilikuwa ni maombi ya wazee wenyewe, ndiyo maana ya ushauri. Sasa kumbe ushauri wewe utatoka hapo kwenda kushauri au unakwenda kutoa amri? Wewe unaweza kunyanyuka hapo unakwenda kwa jirani yako eti kumpa ushauri, atakufukuza tu. Huna mamlaka hayo. Umenipata sasa vizuri eh? Ni wastaafu, wameshamaliza kazi zao, wameshatoka madarakani, sasa wanastahili kupumzika na kuwaachia walioko madarakani leo watekeleze wajibu wao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.